Lakini on the other side pia tupo na Abbah Process, miongoni mwa producers ambao they are really doing good kwenye industry honestly. Lakini ukimzungumzia Abba huwezi acha kumtaja Darassa, kwa sababu kupitia Darassa ndipo tulipomjua Abba. If you recall ngoma ya Darassa featuring Rich Mavoko ya Kama Utanipenda, ambapo alifanya Abba the Process, hapo ndo tulipomjua Abba, the real Abba, who's Abba, and since then mpaka sasa hivi he's been on top, amekuwa akitengeneza hits after hits. Lakini since tumemtaja Darassa, kuna issue ambazo zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na ndugu yetu huyu, especially ikija kwenye upande wa malipo. Producers wengi wamekuwa wakilalamika kwamba Darassa sio mlipaji. For example, Young Kizzy ni miongoni mwa producers ambao wewe mwenyewe pia unafanya nao kazi, na amezungumza kwenye interviews mbalimbali na kudai kwamba bwana Darassa hajamlipa pesa yake alofanya katika album yake ya A Slave Became a King. Sasa wewe kama ndugu yake wa karibu, mtu unayemfahamu vizuri, lakini sio tu Darassa, lakini hata Young Kizzy pia, what do you have to say kuhusiana na hichi kinachoendelea?
Hii industry ina vitu vingi mzee wangu, unajua ina vitu vingi sana. Kuna watu wengine wanajaribu kuharibiana kwenye njia tofauti tofauti. Wanapomwona mtu hana vitu vya kuchafua brand yake kwenye upande wa muziki wake kama hivyo, wanajaribu kumtengenezea vitu na vitu kama hivyo. So mi sitaki kusema sana, lakini ninachoweza kusema ni kwamba ungejaribu kuwauliza ambao wanalalamika. Umeona, kwa sababu mimi ninavyojua jamaa he's a very humble guy. Masuala ya kudhulumiana hayo sidhani, lakini mimi nadhani kuna watu wanajaribu kutengeneza vitu vyao binafsi nje lakini yeah.
Mtu kama Kizi ni mtu ambaye tunaamini na tunajua amepita kwenye mikono yako na umeishi naye kama family. Unapomwona anapoinuka na kumshtumu Darassa, unadhani ametumia sahihi au kuna njia nyingine alitakiwa atumie?
Kila mtu bwana na maamuzi yake mzee wangu. Kila mtu, kwa sababu mimi pia naweza nikatoa opinion yangu ikaonekana si sahihi kwenye jamii. So kitu chenye busara kabisa ni kwenda kuwauliza wao direct kwa nini wamefanya hivyo na wana sababu gani na imekuwaje. Lakini mimi utanionea kwa sababu mimi sijui chochote. Unaelewa vizuri kwa sababu hata kama kuna masuala ya madaiano, mimi pia nadaiwa. Lakini pia mimi nadai. The only way ya kumaliza masuala ya kudai au kudaiwa ni pale ambapo mmeanzia, mlianzia wapi, mlikuwa mna maelewano, ongeeni, malizeni kama kweli mnadaiana.
Ushawasiliana na Darassa hapa katikati hapa,
Yeah, unahusiana?
na taarifa ambazo tunazo, wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao umetuliza lile vuguvugu la madeni, kwa maana kwamba kumcheki Kizi, hebu tulia bana, wewe bro bana, hebu kuwa na heshima kidogo.
Mimi sihusiki chochote ninachokwambia. Mimi sihusiki chochote. Mimi nipo katika namna tu ya kuwekana sawa. Sisi kama vijana kuna kesho na kesho kutwa, kama kuna biashara tumeenda wrong kwenye biashara, kuna namna ya kuongea, ku sort out things, biashara iendelee, unajua zile. Lakini yeah, siko njia yote nyingine zaidi ya kueleweshana tu bwana, Kizi hapa bwana sio sahihi, hapa sahihi na vitu kama hivyo. So yeah, hivyo yani. Kama nilivyokuambia sitaki kuongea sana kwa sababu pengine kwa 100% halinihusu, kwa sababu kama ni biashara wamefanya baina yao halinihusu, lakini kama wanafanya hivyo kwa sababu ya sababu nyingine ambazo pengine wanakuwa pushed by watu nyuma yao, wanakosea, kwa sababu watu wanatumia muda mrefu sana kutengeneza hizi brand, wanatumia hela nyingi sana kutengeneza hizi brand. So pengine labda wewe unajaribu kuchafua brand kwa sababu ya sababu yako binafsi, the end of the day moto utakurudia. Unaelewa vizuri. So hata kama kuna madeni, basi iko njia sahihi ya watu kudaiana. Unaelewa vizuri, kwa sababu hata hao pengine ambao kweli wanadai nao watakuwa wanadaiwa. Je, kama nao watakuwa wanadaiwa, wanabidi wadaiwe katika staili hiyo. So mimi siamini katika madai kwa sababu sitaki kuongea sana, kwa sababu nishaonekana kwamba mimi namtetea yeye kwa sababu mwanangu Darassa, unaelewa vizuri. While hao watu wengine wanamdai pia ni wanangu. Kwa sometimes mimi kwenye kuliweka sawa ili nakuwa napata shida kwa sababu naonekana kuna sehemu na base, wakati mimi najaribu kufix vitu kukaa sawa. So mimi niseme tu kwamba yeah, busara itumike kwenye hivi vitu.
Lakini sasa issue nyingine ambayo inaendelea Abba ni kuhusiana na marafiki zako wawili, washikaji zako kabisa. Namzungumzia S2kizzy pamoja na Baddest. Kinachoelezewa bwana, hawa wawili wameibiana mwanamke na mwanamke mwenyewe ni Twerny. And we know ilikuwa ipo wazi kuhusiana na mahusiano ya S2kizzy pamoja na Twerny, mitandaoni kupostiana kama kawaida, Kuna interview alifanya S2kizzy mwanzoni kabisa wa mwaka huu na kudai kwamba atamvalisha pete anytime soon, lakini vitu vimekuja kuwa ndivyo sivyo. And now alikuwa rafiki wa S2kizzy Baddest ndiye kageuka kuwa shemeji yake bwana.
Mpaka amekusha kuwa demu wake huyu, basi huyo sio demu wake S2kizzy. Angekuwa demu wake S2kizzy asingekuwa demu wa huyu ndugu yangu. Hebu tuheshimu mahusiano ya watu. Afu tuache kuongea mahusiano ya watu. Hawa wenyewe hapo kwenye mahusiano sasa tuheshimu hilo swala jamani.
Ila wewe unaona Baddest na S2kizzy nani alipendezana na huyu msichana?
Wao wenyewe ndio wanajua nani kapendezana, kwa sababu kupendezana ni wenyewe kuridhiana. Wao ndio wanajua kwamba huyu demu anajua huyu kanipendeza au hajanipendeza, sio mimi. Mimi sijui chochote ndugu yangu.
Sema mademu anapenda maproducer
Kutokana na nini?
kutokana na namna ambavyo ilivyo.
Ipoje? Hem, tuambie ukweli.
Makodi yale ukishapiga piga hizi kodi zile. Mtoto wachezi mbaya.
No, unajua watoto wazuri bwana wanapenda watu wenye talent kubwa. Iko hivyo duniani. Watu wazuri wanapenda watu wenye talent kubwa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tumwache Baddest aishi.
Mwacha ale vitu vyake.
Refresh.